Kuna haja ya kuwepo ufahamu wa sheria katika jamii kwa ujumla hapa nchini. Hii ni kwa mujibu wa Raphael Magero aliyekuwa kiongozi wa mashtaka katika mahakama moja katika eneo la Nyanza. Magero ameelezea jinsi sheria hutumika na kufanya kazi katika nyanja mbalimbali. Mwalimu huyo wa sheria kutoka kaunti ya Busia anasema haki hupatikana iwapo mtu anafahamu sheria. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Ni miaka 13 sasa tangu katiba mpya kuasisiwa na kutiwa saini na aliyekuwa rais wakati huo, kwa sasa ni marehemu Rais Mwai Kibaki, kuwa sheria na kuanza kutumika, lakini bado Wakenya wengi hawana ufahamu kuhusu sheria, jinsi anavyoeleza Raphael Magero aliyekuwa kiongozi wa mashtaka katika mahakama moja hapa nchini.
Watu wengi hawajui masuala madogo madogo haya kuhusu sheria.
Magero anaeleza kuwepo haja ya wanafunzi wa shule za msingi, za upili na vyuo anuai kupata ufahamu wa sheria wakiwa shuleni.
Tena kwa mashule mambo mengi ile mimi nawafunza ni sheria kulingana na discipline yao. Makosa kidogo kidogo linafanywa kwa shule hapa, kupiga mwenzako, kukata fence, kuharibu mali ya mwenzako, hayo ni makosa yenye wakiwa hapa nje wanaweza kushikwa na wapelekwe ndani na wapelekwe mahakamani.
Mtaalamu huyo wa masuala ya sheria ameeleza umri wa mtu kuweza kufahamu sheria na muda ambao mshukiwa hukaa ndiposa afikishwe mahakamani.
Pia inasema ukifika miaka 18 unatakana uwe umejua sheria zako zote. Mtu anaposhikwa awekwe ndani kwa masaa 48, anatakana apelekwe, awasilishwe kotini, kwa sababu polisi wanapokushika wanakushika na makosa na wanafaa kuchunguza. Wanapochunguza haya makosa wapate kwamba wewe una makosa, wakuwakilishe, wakupeleke kotini in 48 hours, ili wewe makosa ile ulifanya uweze kupeleka kotini kama kuna ushahidi. Kama hakuna ushahidi, polisi wana muda wa kuchunguza makosa ile ulifanya, ushahidi unapopatikana wakushike, wakupeleke ndani na wakupeleke kotini.
Kadhalika, Bwana Magero anasema ni wawakilishi wa wadi wana jukumu la kutengeneza sheria na kufanikisha utendakazi wa kaunti.
Sheria hii viongozi wenu wale mnachagua ndio wanatengeneza sheria. Hapa chini County Assembly kuna MCAs wanaenda huko kutengeneza sheria nzuri ile inaweza kujenga counties. Ndio sababu baada ya miaka 5 mnapiga kura, mnachagua MCAs wale ambao wanaweza kwenda huko watengeneze, wapeleke miswada, watengeneze sheria nzuri zile ambao zinaweza kumsaidia nyinyi wananchi. Na waje chini hapo wamuulize kwa mikutano ya public participation, wakifanya maendeleo mjue kwamba wanafanya maendeleo yale ambao nyinyi mmeidhinisha, yale inamfaa. Ndio unaona kwa County Assembly tuko na MCAs.
Na katika masuala ya jamii, Bwana Magero anasema yote hayo yeye kama mtaalamu anaufahamu na kwamba jamii ina jukumu la kupewa ushauri kuhusu sheria.
Jamii zinavunjika, watoto wanatelekezwa, watoto wanakosa mahali ya kwenda. Unapata ripoti hapa leo, kesho kwa TV, kwa radio kwamba mtu ameua bibi yake, ameua watoto and so on. Hawa watu wanakosa ushauri nasaha. Na ushauri nasaha, that means counseling, wakiweza kutupata kupitia kwa simu yetu na baadaye tukiweza kupatikana in a physical place, tunaweza kuenda tuwa counsel.
Asante sana mpenzi mtazamaji, hii ni Tandao TV na jina langu ni Felix Wanjala.